Wamekong'o, wengine wamekong'o, kina baba mzima anamwacha mke wake, anapenda kadogodogo kama kuvalia taiti, na kumbe umetaitiwa, ukadai unapendwa, na kumbe upendeki, dunia imekukong'ota, ndiyo maana umedanganya kina dada wanarubuniwa na tusoda twa 600, jipuzi za 700, jipuzi za 700, akasema ni mchumba, na kumbe ni kachumbari, minyanya misaru, kaolewa bila ng'ombe, ukadai unapendwa na kumbe upendeki, anao watano, wewe ni wa sita, wa saba wa Loliondo, wa nane alikufa, wa tisa mochwari, na kutoka utokingo, shetani amekukong'ota, ndiyo maana umeharibika, amekupa jina la ajabu, wanakuita ni fwende, ndio maana umekong'otwa, dunia imekukong'ota, munalingia kondomu, hamjui maana yake, maana yake konda sana, utabaki skeletoni, utaishi kwa matumaini, utabugia vidonge na kupona uponingo, ndio maana umekong'otwa na kufa kuko pale pale.
Wamekongo kongo wamekongo mzima huyo wake na leo hako na leo umetaiti umebaki kumbe wewe na leo na leo danga wamedanga nani wanarona wa 600 tena 700 hizo 700 nalia huyo kachumbari minyanya misaru nalia mali hanao unapendwa kumbe kihanao wewe wa saba wa nane alikufa wa tisa unalia kolela tutaona umedangika na leo la ajabu hilo bora twahorikole tena na wewe kondomu wewe unalia unabuvya vyote naona wameko utaona na leo chua wote kwa babu na leo nalia na leo
Mulikimbilia mabatini toka nyanya kawachakachua, mulikwenda na Loliondo na babu kawadanganya, amejiunga filimasoni na kufa kuko pale pale, pipi ziko pale pale, sukari ziko pale pale, na kupona uponingo, shetani kama ndio maana umedanganywa.
nasema unalia kama uharibika
Mama mzima unadai unapendwa, unajiita bibi mdogo, haujui maana yake.
tena na kumbe mdogo na wewe mdogo bandia inasema mdogo, maana tena unalia utaona unalia.
Ukisoma Biblia wakikuita bibi mdogo, maana yake kijakazi, tena umelaniwa, shetani amekukong'ota na kutoka utokingo, uvimbe upasuke.